Utakatifu ni hali ya kukubali kutengwa na kujitenga na maisha ya dhambi. Utakatifu ni hali ya kukubali kutengwa na kujitenga na maisha ya dhambi. Utakatifu ni hali ya kukubali kutengwa na kujitenga na maisha ya dhambi. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 21 mstari wa 6 mpaka wa 7, nimeipata hiyo tafsiri hapo. Ni hali ya kukubali kutengwa na kujitenga na maisha ya dhambi. Ni hali ya kukubali kutengwa na kujitenga na maisha ya dhambi. Lakini tafsiri nyingine tena andika, zitakusaidia sana. Utakatifu ni hali ya kuishi kwa maneno na vitendo maisha ya kumfanania Kristo Yesu. Utakatifu ni hali ya kuishi kwa maneno na kwa vitendo maisha ya kumfanania Kristo Yesu. Utakatifu ni hali ya kuishi kwa maneno na kwa vitendo maisha ya kumfanania Kristo Yesu. Mambo ya Walawi sura ya 11 mstari wa 45. Hao maneno yako yanamuimba Kristo, yanamsema Kristo. Vitendo vyako vinamtangaza Kristo. Watu wakikuona wanauona msalaba, wanamuona Yesu. Hawatumii nguvu sana kujua kwamba umeokoka au hujaokoka. Hawatafuti. Yaani mtu akikuona tu hivi anasema yule ni mwana wa Mungu, yule ni mwana wa Mungu, yule ni binti, usicheze naye, yule binti amemaanisha kutembea na Bwana. Na hapo maneno yanaimba hivyo, maisha yanaimba hivyo. Ukiwepo kanisani watu wanamuona Yesu. Kwa bahati mbaya kwenye kizazi chetu, Yesu anisaidie hata mimi aniponye nisiwepo hapo. Tumeokoka sana kanisani, lakini sio nyuma ya madhabahu. Kanisani tumeokoka, lakini njaa ya huyu Mungu anayetaka sisi tuishi maisha ya utauwa, kiu yake ni kuona kanisani tunamfanania yeye, nje ya kanisa tunamfanania yeye, na hatuoni haya kumfanania, hatuoni aibu kumfanania. Sio ushamba jamani, ni ujanja kuwaonyesha watu kwamba nimekubaliwa na Yesu na nimekubali kutembea na Yesu. Ni fahari, ni heshima, ni cheo cha hali ya juu. Mimi zamani nilijua labda fahari, mimi nimetoka kwenye football, ndio maana ukitaja vijana wauni, mimi ni muuni. Nimetoka huko sasa, nimekaa kwenye football. Mnafahamu watu waliokaa kwenye football. Nimefundisha mpira wa Tanzania miaka 7, lakini nimeucheza mpira na kufundisha, nimefundisha mpira wa ushindani. Kwa nimekaa kwenye haya mambo ya ujanja ujanja, mambo ya uhuni uhuni haya, mambo ya ushirikina shirikina, uganga kule kwenye mpira na nini na nini. Nimefanya hivyo vituko vyote, umeona. Kule kwenye mpira tulikuwa tunatembea kwa matege makubwa, ile hada kocha anapita yule pale. Aliaboso anapita, ilikuwa inaitwa Aliaboso kule kwenye football. Aliaboso anapita yule pale. Yule ndio kocha yule, yule ndio kocha Aliaboso. Na senta yangu ya mwisho ya kazi ilikuwa ni hapa TSA, Tanzania Soccer Academy, Academy ya Taifa hii hapa. Huyu mhubiri anayewahubiria hapa ndiye ambaye wamewatoa ile batch ya kina Samatta. Kina Samatta, kina Thomas Ulimwengu, wakina Omega Seme, wakina Banuzi, wakina Keni Hali Mwambungu, wale. Huyu ndio mwalimu huyu hapo. Huyu mnayemuona anahubiri sasa hivi ndio mwalimu huyu ambaye ametengeneza hao wote huyu. Lakini Yesu ametutoa huko katuleta huko. Na kuna watu mpaka leo hawaamini kwamba Aliaboso amekuja kwa Yesu kweli. Hawaamini, maana wanajua alikuwa mtata. Ndio wale watu wa kuingia na dawa uwanjani. Kocha ameingia na dawa, ameshaweka watu kwenye socks, vitu vya ajabu ajabu. Lakini Yesu katutoa kule. Kule tulikuwa tuna heshima fulani. Tulikuwa kuna heshima fulani. Na tulidhani ile ni heshima ya hali ya juu sana. Lakini nimekuja kugundua baada ya kukubali kumpokea Kristo Yesu, nimeokoka kwa hiari yangu mwenyewe, nimekuja kwa Yesu. Yesu ameniheshimisha kuliko kawaida. Kwa hiyo ni fahari kujionyesha kwamba umekubaliwa na Bwana. Ni fahari kujionyesha kwamba nimekubali kuishi maisha ya utakatifu. Huduma yako, Tamani ipambwe na mafuta ya utakatifu. Utaua. Isipambwe na sauti tu. Mimi na vijana wengi sasa hivi wana masauti makubwa makubwa haya. Haya, oh, namuona Bwana, namuona Bwana, moto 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 moto. Naambia sasa hiyo sauti iwepo, lakini nyuma ya hiyo sauti kuwe kuna dhabihu ya maisha ya utakatifu. Maisha yako yamfananie Mungu aliye hai. Hapo hata ukiimba, ukisema, unajua kuna watu wanaponywa wakati wewe unaongea, mtu anaponywa. Alafu anasema yule kaka au yule dada aliongea maneno mepesi tu, maneno mawili tu, aliniambia usiogope, songa mbele. Lile neno limeniinua, lile neno limenijenga. Sikiliza, hiyo haitokei hivi hivi. Hiyo uwe inaletwa na dhabihu ya maisha ya utaua, maisha ya kumfanania Kristo Yesu. Alafu sisi kizazi kwenye hii karne ya 21 sisi tuna lipi la kusema mbele za Bwana? Wenzetu walikubali hata kufa kwa ajili ya kutunza utaua. Kuna watu walikubali kuchunwa ngozi. Mwache Yesu. Kina Bartolomayo amechunwa ngozi ya hadharani. Mwache Yesu. Kavuliwa nguo kwanza, mke wake yuko hapo, binti zake, watoto wake wa kike wako hapo, baba mzazi kavuliwa nguo mbele ya mke na mbele ya watoto wake wa kike pale. Acha Yesu, acha kutaja jina la Yesu. Kavuliwa pale. Anasema fanyeni mnavyofanya, mmenivua nguo, lakini bado Yesu ni Bwana. Yesu atahubiriwa. Hata kama mtaniua mimi leo, kuna watu tumewashuhudia wameokoka, wataendelea kumsema huyu Yesu. Hakuna atakayezuia injili ya Kristo Yesu. Wamechuna ngozi, wamechuna ngozi, imepikwa supu, imechemshwa supu pale, ananyweshwa mke wake pale, wananyweshwa watoto. Acha Yesu. Anaambia siwezi kumwacha Yesu. Fanyeni mnavyofanya, lakini Yesu ni Bwana na ataendelea kuwa Bwana. Kuna watu wamekatwa vichwa, kuna watu wamenyongwa kama Petro amenyongwa, kapelekwa msalabani kama alivyopelekwa Yesu. Yeye tu alichoomba kwamba jamani, msiniweke kama Masia. Masia mlimweka hivi, mimi niwekeni kichwa chini miguu juu. Lakini hiyo yote ni kwa sababu ya ili wingu la kutembea na Yesu. Acha Yesu. Sasa mimi nasema Yesu, sisi tuna kitu gani? Tuna sababu gani? Tuna maisha tu. Dada, una maisha mazito yoyote, una mapito yoyote ya kukufanya ushindwe kutembea na Yesu? Ya ajabu. Hatuna jamani. Labda asimame hapa mmoja. Hatuna. Hatuna sababu ya kuto kutembea na Bwana. Huyu Yesu kiu yake ni hivi. Anatamani iwe hivi. Asubuhi uko naye hivi, uko naye hivi, uko naye hivi. Jioni uko naye hivi, uko naye hivi. Usiku uko naye, mchana uko naye, ofisini uko naye, sijui mkoani kule ambako hamna anayekuona, watu wa Dar es Salaam wako mbali na wewe, umemaanisha kwamba simwachi Yesu, simwachi Yesu. Sirini mahali ambapo watu wengine hawafiki, uko nako, unasema hapana, nipo naye, nipo naye, nitang'ang'ana, nitatembea naye, nitaishi naye, nitakaa naye na wala sitamwacha. Na ninajua huwa inafika mahali sasa Yesu anakuwa sio hivi tena, huwa inageuka. Hebu panda mgongoni mwanangu, huwa inageuka inakuwa hivi. Na huyu mwanangu ameamua kutembea sana na mimi, sasa sitaki tu kuishia kutembea naye, nataka nimbebe kabisa. Hapo unaona sasa, hapo shimoni uko naye, kwenye mapito uko naye, wakati wa machozi, huzuni, kalaa, watu wamekuacha, wazazi wamekutenga, dunia imekuacha kwa sababu ya ile njaa na shauku ya kutembea na Bwana. Unaona Baba anakutia moyo, anakuambia mwanangu, sijakuacha, sijakuacha. Umekaza kunipenda, umekaza kunifuata, umekaza na kumaanisha kukaa na mimi. Mwanangu, sikuacha, Hapo unaona hata zile nyakati ambazo unaona wazazi wako mbali, unaona marafiki wapo mbali, unaona ndugu jamaa wapo mbali, lakini kama umemaanisha kutembea na huyu Yesu, kama umemaanisha kuyatunza haya maisha ya utakatifu, Yesu huwa anatutia moyo. Kuna wakati baada ya kuacha vyote kwa ajili ya Yesu, watu wakanisema, wakasema, Peter Mahenge, umeacha kazi serikalini. Peter Mahenge, umeacha vitu ambavyo vilikuwa vinakupa pesa kwa ajili ya huyo Yesu. Nakumbuka nikawa kama nipo shimoni, lakini kwa sababu nilikaza kumpenda Yesu, nilikaza kutembea na Yesu, Yesu hakuniacha. Nataka niwaambie vijana wa Kinondoni, vijana wa Kinondoni na vijana wa Tanzania, inawezekana kwa 100% kutembea na Yesu. Inawezekana kuikana dhambi kwa maneno, kwa vitendo. Inawezekana kuikimbia dhambi. Inawezekana, inawezekana. Sikiliza, sikiliza vijana wa Kinondoni, natamani wazaliwe watu ambao watasema niko tayari hata kufa kwa ajili ya huyu Yesu, niko tayari kuachwa na dunia kwa ajili ya huyu Yesu. Inawezekana, inawezekana. Natamani wazaliwe vijana ambao wanasema kwa maneno yao na maisha yao kwamba sitageuka, nimeubeba msalaba, nimeubeba msalaba, na kwa sababu nimekubali msalaba, tatembea na msalaba, nitaishi na msalaba, nitakaa na msalaba. Rokoto makara gagaga. Natamani Yesu ainue mabinti ambao wamejikana, wamesema kwa maneno yao, wamesema kwa vitendo ya kwamba sitavua sketi yangu, sitavua gauni langu, sitadhalilisha mwili wangu. Nimemaanisha kumfuata Yesu, nimemaanisha kukaa na Yesu. Natamani huyu Roho Mtakatifu, natamani, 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 natamani azae tena kwa upya, azae tena kwa upya. Vijana, nataka niwaambie, hata mimi ninayehubiri ni kijana, wala sio kijana mkubwa, wala sio kijana mwenye umri mkubwa, lakini nimemaanisha, nimesema niko tayari kufa, niko tayari kuchinjwa, niko tayari kukataliwa, niko tayari kutengwa, lakini sitamwacha Yesu, sitamwacha Yesu. Lakini nimekubali, nimekubali ya kwamba Bwana, dhambi nitaikimbia, dhambi nitaikimbia, sitaikubali dhambi, sitaikutetea dhambi, sitaikumbatia dhambi. Inawezekana kuishi maisha ya utakatifu kwenye kizazi kilichoharibika. Inawezekana kuishi maisha ya utauwa kwenye kizazi chenye elimu nyingi, chenye elimu nyingi, chenye wakufunzi wengi. Wengine tayari walishaachana na Bwana, wamerahisisha kwamba hata hivyo ni sawa, wamerahisisha kwamba sio lazima uwe na msimamo sana, sio lazima umaanishe sana, sio lazima uwe serious sana. Unaweza ukawa kawaida na bado mambo yakakaa sawa. Nataka niwaambie hao wameharibikiwa, nataka niwaambie hao ni manabii wa uongo. Lakini kama unataka kuiona mbingu, kama unataka utembee na huyu Yesu, kama unataka kutembea na mafuta, huyu Yesu, huyu Yesu anafanya kazi na watu waliojikana, anafanya kazi na watu wenye njaa, na watu wenye shauku, na watu wenye kiu, na watu wenye utayari, watu ambao wameikataa dhambi kwa Maneno yao na maisha yao, tabia zao zimekataa dhambi. Maneno ya vinywa vyao yamekataa dhambi. Na waangalie wapo wapi wameikataa dhambi wakiwa kanisani, wameikataa dhambi wakiwa kazini, wameikataa dhambi wakiwa shuleni, wameikataa dhambi wakiwa nyumbani. Roma katoa, inawezekana kuishi maisha ya kumfanania Kristo Yesu, kumfanania Kristo Yesu, kumfanania Kristo Yesu. Vijana, vijana, nawatia moyo, nawatia moyo kwa neno la Bwana ya kwamba inawezekana, inawezekana kabisa kutunza utauwa, kutunza viwango, kutunza mafuta, kutunza wingu, kutunza wingu la Bwana. Ura mama mama ura mama mama. Nataka niwaambie utakatifu ala makoroshaka ndio ambao unaleta kibali. Utakatifu ndio ambao unaleta mafuta. Utakatifu ndio ambao unaleta watu sahihi kwenye maisha yetu. Utakatifu ndio ambao unapika huduma, unapika karama, unapika vipawa. Utakatifu roto sokoto, roto sokoto, roto sokoto. Roho Baba anapiga kelele, Roho Baba anamwita binti mmoja, Roho Baba anamwita kijana mmoja aliyekubali kujikana, aliyekubali kubeba msalaba. Roma kashuma kishi irabalashi irabagalas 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 irabarabakash rotamarabara ratamarabara. Maisha ya utakatifu huwa yanaambatana na dhabihu ya kuubeba msalaba. Unakubali kutembea na msalaba, unakubali kuishi na msalaba hata katikati ya mazingira ambayo utaonekana mshamba, utaonekana wa kawaida, utaonekana umepitwa na wakati. Watu tui msalaba, msalaba mbele, dunia nyuma. Watu tui msalaba. Rokotorobo, naongea na kijana wa karne ya 21, naongea na kijana wa majira haya. Msalaba mbele, msalaba mbele. Rokoto, wote waliomaanisha kubeba msalaba walimuona Yesu. Wote waliomaanisha kutembea na msalaba waliuona wema wa Bwana, waliziona fadhili za Bwana. Wote waliomaanisha kutembea na msalaba waliuona uaminifu wa Bwana. Bwana hakuwaacha, mkono wa Bwana uliwaatamia, uaminifu wa Bwana ulikuwa juu yao. Vijana, vijana, Roho Mtakatifu anawaonea shauku. Vijana, inawezekana kutunza utakatifu. Kijana, inawezekana kuikimbia dhambi. Kijana, inawezekana kutunza viwango. Kijana, inawezekana kukaa na Bwana kwa uaminifu. Kijana, inawezekana kutunza wingu. Kijana, inawezekana kushinda ulimwengu. Yeye Ushinda ulimwengu na sisi tumeushinda. Roraba, roraba, katikati ya mitandao ya kijamii, katikati ya maendeleo makubwa, tumechagua kubeba msalaba, tumechagua kwenda na msalaba. Rotanapo, rotanapo, rotanapo. Sikiliza, ni heri ukose vitu vya hii dunia, ni heri ukose watu, lakini usiukose Yesu, usimkose Yesu. Rotorororo, ni heri mazingira ya kuache, ni heri mazingira ya kupite, lakini mbingu isikupite. Na watakaoiona mbingu sio watu wote, bali ni wale waliomaanisha kutembea na Yesu, ni wale waliomaanisha kutunza utakatifu. Hatutaiona kwa sababu tunahubiri, hatutaiona kwa sababu ni wachungaji, hatutaiona kwa sababu tunasema Yesu ni Bwana, hatutaiona kwa sababu tunasema Bwana Yesu asifiwe. Tutaiona robo rabarabo kwa kutunza viwango vya utakatifu, kwa kutunza maisha ya kumfanania. Robo raba irababagash rabarababa. Imeandikwa, iweni watakatifu. Rotana na baba.